Aliyekuwa mkuu wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba, Haji Sunday Manara, ambaye yuko ughaibuni kwa hivi sasa. Sasa nikataka nijue anamzungumziaje Miquissone na alikuwa ni mchezaji wa aina gani nje ya uwanja. Wengi tulikuwa tunamuona ndani ya uwanja. Nje ya uwanja alikuwa ni mchezaji wa namna gani?
Kwangu mimi Luis alikuwa best player tuliyempata katika miaka mitatu kwenye ligi yetu au mitano nyuma kwenye ligi yetu ya Tanzania, hususan katika eneo lake alilokuwa akicheza. Unajua Luis kiasili unaweza kusema kama ni wingi, lakini hachezi ile wingi ya kiasilia ya kukimbia pembeni ya uwanja na kupiga cross. Alikuwa anaweza kucheza kama wingi kwa maana ya kupangwa, lakini majukumu yake yalikuwa anamfanya mara nyingi awe katikati, awe mbele, wakati mwingine anakuja mpaka nyuma kusaidia ulinzi. Mchezaji wa kisasa, yani anacheza kisasa, ile football ya kisasa. Kwangu alikuwa mchezaji bora sana Luis, na unaona aina ya magoli aliyokuwa akiyafunga ni magoli mazuri, alikuwa anaweza kucurve sana mpira, hodari kwa set pieces, kwenye corners. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri sana, alafu anajituma. Unajua ukiacha skills na ile footwork yake, alikuwa ni mpambanaji uwanjani, mpambanaji, sio muoga, pamoja na umbile lake kuwa dogo. Kusema kweli, Luis alikuwa mchezaji mzuri sana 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 kumuona katika miaka karibuni katika ligi yetu, kwa sababu ukiangalia jinsi ambavyo usajili wake ulivyokuja Simba, ilikuwa ni kama story hivi fulani inayofurahisha kuisikiliza. Nakumbuka ilikuwa baada ya mechi ile waliotutoa UD Songo, kwanza kule kule kwao, baada ya kazi kubwa walioifanya kule kwenye mechi ya awali ambayo tulitoka sare ya bila bila. Kusema kweli, mazungumzo yake yalianzia pale, lakini baada ya mechi ya hapa ya marudiano ambapo tulitolewa, Luis tayari alikuwa katika midomo ya uongozi wa Simba, na bado kulikuwa na dau lake lilikuwa kubwa kusema kweli. Nakumbuka dau lake lilikuwa kubwa ukizingatia na salary yake na nini. Nakumbuka ilikuwa Disemba mwaka 2019 kuingia 20, kulikuwa na vita kubwa, aje asije, je, dau lake linatosha? Mbona dau kubwa sana? Nakumbuka kuna wakati nilikuta kama hivi niko Dubai Disemba ile likizo, kukawa na ubishani mkubwa sana. Nakumbuka siku moja nilimpigia mwenyekiti nikamwambia, shehe, huyu kwa umri wake na kama tuna malengo ya kucheza kufanikiwa kwenye Champions League, huyu ndio mchezaji bora anayetufaa, kwa sababu huyu ninavyomuona tutauza. Nakumbuka maneno vizuri sana, nakumbuka kana mbinde mbinde kidogo, lakini juhudi zilifanywa na kamati ya usajili pamoja na aliyekuwa CEO wetu Senzo, ambaye alikimbizana nao kule kuanzia Maputo mpaka South Africa. Hatimaye tukampata, na kweli baada ya kucheza season moja na nusu, hatimaye leo klabu yake imefaidika kupata dau kubwa ambalo kusema kweli limelipa. Niwapongeze wote waliofanikisha Luis kucheza Simba, lakini nimpongeze sana yeye mwenyewe, ameonyesha utofauti, na hii ni fundisho kwa wachezaji wetu wa Kitanzania. Sio kwamba hakuna talent kama za Luis. Ukiangalia wapo wengi, kina Luis wengi Tanzania wapo, lakini je, wanajitambua? Je, wanajua thamani ya miguu yao? Je, wanayo malengo? Maanake hivyo vitu lazima viwe vitatu viende pamoja. Wanajua thamani yao, wanayo malengo. Ukiwa kama unaweza ukawa na talent kubwa, lakini kama huna malengo haiwezekani. Mimi nakumbuka mwaka jana niliwaambia Watanzania, nilikuwa Holland, kuna klabu inaitwa Roda JC. Roda JC iko Premier League ya Holland, Netherlands. Nilikutana na mtu ambaye yeye ndo agent wao mkubwa kwa wachezaji wanaotoka continent ya Africa na South America. Akawa amemuona na walimshawishi wa Tanzania wanaopenda mpira wa Tanzania na wanaopenda Simba pale Holland, wamshawishi amwangalie Luis Miquissone. Akanifuata hotelini Amsterdam, akataka kujua mengi kuhusu mchezaji. Nakumbuka pia nilimwambia mwenyekiti, jamaa, kuna ofa inatoka, wanataka kumchukua wale Roda JC, na wakati ule alifika karibu euro 500,000. Mwenyekiti akasema hapana, ndogo hizo. Lakini leo kweli kwa baada ya muda kauzwa hela nyingi kidogo. Kwa hiyo ni faida kwa club, lakini faida kwake binafsi, faida kwa nchi yake. Kitu cha kushangaza ni kwamba katika season hii ambayo inatarajia kuanza karibuni, tushauza wachezaji wanaocheza ligi ya Tanzania nadhani 4 5, lakini sijamuona Mswahili mwenzangu Tanzania. Hicho kidogo kimenishangaza. Kwa hiyo kwao ni changamoto wachezaji wa nyumbani, wajitume, watambue thamani ya miguu yao na wawe na malengo. Unaweza ukajituma ukatambua miguu yako, lakini usiwe na malengo. Cheza Mpira hapa nyumbani, maana yake wewe lazima una malengo ya kucheza mbali zaidi. Kwa hiyo mimi namtakia kila la kheri Luis. Alikuwa rafiki yangu nje ya football, ni mkimya, mtaratibu. Wakati mwingine unaweza ukadhani labda ana kiburi, hapana. Alikuwa ni mtu mkimya, mtaratibu, very gentleman, anapenda kucheka cheka, anapokuwa na furaha ni mtu wa kucheka cheka. Na kusema ukweli, tumeondokewa na wachezaji wawili kwenye ligi ya nyumbani tuseme, au watatu wanne hivi, kutapunguza testi fulani, lakini inshallah wanaokuja, manake nasoma na mimi mipango ya kiusajili hivi sasa, wanaokuja wanaweza wakawa bora, tuwape time na tuvumiliane. Unajua katika mpira huu lazima mchezaji umvumilie, usitegemee aje a click baada ya wiki moja wiki mbili. Mpira hauko hivyo. Mpira sio kwamba draft ukiujua basi siku hiyo unashinda mechi ya kwanza. Unaweza ukajua lakini ukafika hapa ukahitaji time. Kwa hiyo tuwape time wachezaji wapya kutoka club zote zilizosajili, Yanga, Azam, Simba, Biashara na timu nyingine zote zilizosajili. Tuwape time wachezaji wapya, makocha wavumilie, washabiki wavumilie, wasianze kutaka matarajio makubwa. Oh, ukamkumbuka Chama baada ya wiki. Hapana, hapana. Give them time, inshallah wanaweza wakaja kuclick baadaye. Shukran Yusuf.
Sports Arena.